Yaani leo nimekuogesha, nimekuosha nywele, leo uko vizuri mjukuu wangu. Sasa baadaye ujidai unataka kwenda kujichafua. Hamna, leo hutoki hapa. Hutoki kabisa. Unaona unavyotakata mjukuu wangu, umependeza mwenyewe. Nywele zote nimeziosha hizi, zilikuwa zimejaa maukoko, zimejaa michanga, unavyojimwagia michanga minini mikorokoro unaojibandika nayo. Leo hamna kutoka. Umesikia bibi eh? Hamna kutoka leo. Hamna kutoka kabisa. Ngoja nikachukue kitana au shanuo nije kukuangua. Na mafuta naondoke nao, utajimimina yote kwenye nywele, mimi nakujua. Simama kikaa kidogo hapo nisubiri. Nenda chukua shanuo. Unisubiri hapa hapa, hamna kuondoka. Sasa ondoka uone nitakavyokuja kukunguta. Ha? Kameenda. Jamani, Sandra huyu. We Sandra! Sandra!
Bosi, nimekuja kufuata ile bunduki maana naona muda umewadia sasa tukakabidhiana.
Silaha haipo mikononi mwangu.
Haipo mikononi mwako? Sasa unadhani itakuwaje? Maana maisha yangu yatakuwa hatarini muda wote.
Usijali, nitahakikisha nalinda usalama wa maisha yako. Pia silaha itarudi mikononi mwako.
Sawa. Nakuomba bosi, jitahidi ufanye hivyo, maana wenzangu wakianza kuitafuta maisha yangu yatakuwa hatarini.
Bibi yako alishanikataza mazoea na wewe. Kwa hiyo usinizoee zoee sana. Sio, unanielewa?
Mi napendeza. Nywele.
Nitabadilika sasa hivi utaniona mtu mbaya. Narudia tena, nitabadilika sasa hivi utaniona mtu mbaya.
Toki.
Wewe unijue vizuri eh? Subiri. Toka, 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 toka. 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 Koma sawa.
Wewe nengeneka tu. Unachokitafuta utakipata.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Utanielewa muda ukifika. Kwa hiyo Kipala, unamaanisha umesahau yote alionikuta mimi. Tena mimi mwenzako nilikuwa namsaidia tu kule vichakani. Nikaambiwa kuwa nilikuwa nataka kumbaka. Hasa wewe upo hapa hadharani, watu wakikukuta, wewe uogopi? Wewe uogopi?
Mimi nikwambie tu kitu kimoja. Mimi nalindwa na nguvu za mababu zangu. Tofauti na wewe mwepesi mwepesi.
Sawa, hilo utajua mwenyewe. Mguu huu ni wako. Nilikuwa nakuja kwako. Bwana nilivyokukuta hapa ndugu yangu. Maana toka ulivyotuacha pale siku zile na mke wangu, ndoa yetu nyumbani haiko poa kabisa yani. Kila siku ni minuno tu kule nyumbani. Mke wangu hataki hata kunielewa. Bora hapa tuongozane kwenda nyumbani, japo kamshawishi tu kwamba ile siku nililala kwako ili aweze kuniamini.
Kwa hiyo ukaniona mibakwata, si ndio?
Hapana, wewe ni rafiki yangu. Shida yako ni shida yangu na shida yangu ni shida yako.
Mimi nikwambie, dini yangu hainiruhusu kudanganya kwa sababu ni dhambi.
Na hayo matatizo ya mkeo mnatakiwa mpambane wewe na mkeo. Kwenye shida mnite, kwenye utamu mbona mniti? Kwenye utamu mbona mniti? Kayamalize.
Mke wangu, mbona toka jana umenuna? Hasa utaendelea kukasirika hivyo mpaka lini?
Kwa nini unatonesha kidonda cha moyo wangu?
Amna, mimi siwezi nikamsaliti mke wangu ninayempenda. Ni binadamu tu hao ambao hawapendi maendeleo yetu. Mimi nakupenda mke wangu.
Mi sipendi utese moyo wangu. Nakupenda. Nakuwa na wasiwasi kila hatua unayotoka hapa nyumbani.
Za saizi.
Salama.
Samahani Kampiti, nina shida na wewe, naomba tuongee mara moja. Nakumbuka uliniuliza kuhusu yule mwanamke. Wewe unamjuaje?
Nachojua yule mwanamke ni chizi. Alafu nilishangaa kumuona vile na ukizungumza naye zaidi ya mara mbili.
Chizi?
Ndiyo, na anaishi na bibi yake. Ndiye alinifanya paka nimekamatwa kipindi nilikuwa namuokoa. Kuna vijana walikuwa wanamtafuta.
Unaweza ukanipeleka huko anapoishi?
Bila shaka nitakupeleka paka anapoishi.
Jamani, napeleka wapi mjukuu wangu? Napeleka wapi mjukuu wangu jamani? Mjukuu wangu jamani! Jamani, mjukuu wangu! Sandra, mjukuu wangu jamani!
Kulikoni mama? Mbona unalia?
Mjukuu wangu kuna watu wamemkamata.
Wakina nani hao wamemchukua mjukuu wako?
Siwafahamu, kuna watu wamemchukua wameondoka naye, lakini siwafahamu.
Basi acha sisi tukusaidie kumtafuta.
Tendeni yote.
Mama, wewe nenda kapumzike. Sisi tutakusaidia kumtafuta mjukuu wako.
Hapana, siwezi. Mimi na raha gani? Mimi nikakae nyumbani sijui mjukuu wangu kapata matatizo gani. Acha tu niende kwa mwenyekiti.
Kwa hiyo ndugu yangu akufa.
Ndio. Na wamemkamata na hatujui wamempeleka wapi.
Mkuu, mimi nahisi ni wale vijana tunaowafuatilia. Naomba ruksa yako.
Kumbuka nilikukataza kufanya kazi ya aina yoyote. Kwa hiyo nakuomba hili swala uniachie mimi mwenyewe nitalifanyia kazi. Hili swala ni siri. Sitarajii kusikia sehemu nyingine yoyote ile. Na kuanzia leo utakuwa mtu wangu na nitakutumia kwenye kazi zangu.
Ubao bwela mkuu. Ondoa shaka. Ili swala uweze kulisikia sehemu yoyote. Na kama inawezekana naweza nikapata hata kabunduki hivi ili mradi niweze kujilinda na usalama wangu. Vipi kwani? Kama ndi nini? Shauri lake.
Mma.
Anasemaje huyo?
Nenda kamai.
China.
Naam.
Acha mimi nikamfuatie maji.
Sawa. Hamna tatizo.
Hakikisha kuna kosa lolote linatokea la kiusalama.
Torati.
China.
Naam.
Unaonaje tumbaki?
Tumbake?
Nasikiaga machizi ni watamu sana.
Hata mimi huwaga nasikiaga hivyo. Sasa unaanza wewe, unaanza mimi?
Anza mimi.
Sawa. Sasa leta nikushikie bunduki. Utabakaje na bunduki?